Ya, ukitembelea kwenye ukurasa wa Instagram wa Idi Sultan, kuna moja ya posti aliyoweza kuiposti ambayo hiyo posti ilikuwa ina kichwa cha habari kilichokuwa kinasomeka kama hivi: kwa umri wangu sikuwa na uwezo wa kuona kwa umakini uongozi wa Rais Mwinyi. Mengi ninayoyajua ni katika kusoma vitabu na habari. Mliobahatika kushuhudia uongozi wake vyema, tukio lipi liliwafurahisha sana kutoka kwake? Vitu kama hivyo. Sasa kwenye posti yake hiyo, ukija kwenye upande wa komenti unaweza ukaona kiasi gani Ali Hassan Mwinyi anakubalika na watu vingi sana. Hapa utaona kuna mmoja kwenye komenti yake ameandika MZEE wa RUKHSA. Pia kuna Edo Kumwembe, yeye ameandika anakumbukwa zaidi kwa kutukaribisha katika sera za ubepari na kuwafanya Watanzania waishi wanavyotaka sawa na watu wa mataifa baada ya kubanwa mbavu kwa muda mrefu na sera za ujamaa. Vitu kama hivyo. Pia kuna shabiki mwingine hapa, yeye ameandika tupo tunasikiliza redio Tanzania. Kuna shabiki mwingine yeye ameandika hivi: kipindi chake alikuwa anatoa sukari bure, tulikuwa tunaenda kutembea Ikulu sikukuu. Ilikuwa hatari sana kwa kipindi hicho, unaambiwa watu walikuwa wanaenda kutembea Ikulu siku za sikukuu. Kuna jamaa mwingine ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah amjalie jannati firdaus ya Rabbi. Kipindi nipo form 4 mwaka 1995, kabla hajamaliza kipindi chake cha uraisi aliruhusu vazi la hijab maofisini na mashuleni. Waislamu tulipata mtetezi, alhamdulillah. Kuna shabiki mwingine hapa yeye aliandika shida ya waliokuwa na umri wa kushuhudia uongozi wake wengi hawapo Instagram. Pia kuna mshikaji mwingine hapa ameandika kipindi cha uongozi wake alikuwa kila utembeapo hatua 10 unaokota hela, apumzike kwa amani shujaa wetu. Pia kuna huyu jamaa naye ameandika kiongozi pekee asiyejivuna sababu ya madaraka au cheo chake, alikuwa na falsafa ya kuamini binadamu wote ni sawa pasipokuwa na kinyongo na mtu, kwani amewahi kupigwa kofi na jamaa msikitini baada ya kutoa mawaidha kuwa sisi ni Watanzania, hivyo Wakristo na Waislamu tupendane. Pia amewahi kumteua kiongozi kuwa katika baraza la mawaziri, ingali kiongozi yule amewahi kumdhulumu vifaa vyake vya ujenzi vilivyokuwa katika nyumba ambayo ilikuwa ya serikali. Kabla ya yeye kuwa na cheo kikubwa serikalini, kiongozi yule alimtimua, kwani yeye alikuwa na cheo kikubwa kwa wakati huo, na baadaye alipokuja kuteuliwa kuwa rais alimteua kuwa waziri na akamchana live, nimekuteua sababu ya utendaji kazi wako na sio jinsi ulivyo rohoni mwako. Pia kuna mwingine hapa ameandika MZEE wa RUKHSA. Kuna mwingine hapa ameandika nakumbuka kipindi cha Mwinyi public holiday ilitokea weekend inafidiwa mfano Idi ikiangukia J mosi na J pili inafidiwa J3 na J4. Hata simulizi za Rais Mwinyi kwa wazee wetu waliokuta uongozi wake wanasema walipata unafuu wa maisha ikiwemo ruhusa, walipata ruhusa ya nguo za mtumba na kadhalika. Kwa kweli amekuwa hadithi nzuri kwa wanaomsimulia. Mungu ampe kauli thabiti mzee wetu. Pia ukipitia hapa naona kuna komenti nyingi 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 ambazo huwezi kumaliza. Nadhani hapo unaweza ukajua mwenyewe kiasi gani jamaa alikuwa mtu wa watu, kiasi gani Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni mtu wa watu, maana komenti nyingi zimekuwa wakimsifia kwa utendaji kazi wake uliokuwa bora kipindi cha nyuma. Kili ni hayo tu. Pia na wewe kama una komenti yako, na mimi naweza nikarudi kwenye lile lile swali la Idi Sultan. Idi Sultan kwa alivyokuwa ameandika hivi, kama vile na mimi ni mmojawapo, na mimi naweza nikauliza tena hili hili swali. Kwa umri wangu sikuwa na uwezo wa kuona kwa umakini uongozi wa Rais Mwinyi. Mengi ninayoyajua katika kusoma vitabu na habari. Mliobahatika kushuhudia uongozi wake vyema, tukio lipi liliwafurahisha sana kutoka kwake? Basi utashusha komenti yako hapo, alafu na mimi nitaweza kupita nayo. Kipi kilikufurahisha kwa utendaji kazi wa Mwinyi? Mimi nimekusomea machache tu kwenye upande wa komenti, ila na mengine wewe mwenyewe utatuandikia hapo kwenye upande wa komenti yako. Yeah.